Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Rabbi lakal hamdu al-azim li dhatika hamdan wa laysa liwahidin illaka. Ya mudrik al-absar wal absar la tadri lahu wa likunhihi idraka. In lam takun ayni taraka fa innani fi kulli shay'in astabinu ulaka. يا منبت الأزهار عاطرة الشذا ويا مجري الأنهار عاذبة الندى ما خاب يوما من دعاك ورجاك. نحمدك حمد الشاكرين الذاكرين لك الحمد في الأولى والآخرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni majlisi ya 10 katika majalis za kitabu Buluugh Al Maraam min Adillati Al Ahkam cha Sheikh Abul Fadl Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullah. Leo tunaanza na kitabu sala. Kitabu sala. Tumeelewana? Tushamaliza masala ya tahara, sasa tunaingia kitabu sala. Kitabu sala. Kitabu sala babu al-mawaqit. Naam. Kitabu sala kitabu kinazungumzia masala ya swala. Afu ndani yake kuna abwab, bab bab bab. Na mlango umeitwa bab kinaya. Kinaya asili ya mlango ni sehemu gani? Mlango ni nini? Definition ya mlango ni nini? Ni sehemu ya kuingilia, yani sehemu ambayo unaingia. Sasa huu umeitwa mlango maana wewe unaingia kusoma nyakati za swala. Inaitwa babul mawaqit, mlango ambao ukishaingia utasoma nyakati za swala. Mawaqit jamu miqat. Ni wingi neno miqat ambao ni nyakati za swala. Kwa hiyo kwa sababu kitabu sala, swala yenyewe tunaswali kwa nyakati, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Ikawa hapana budi kuanza kusoma kitabu sala katika babul mawaqit. Ni muhimu kwa sababu swala moja ya masharti ya kusihi kwake ni iswaliwe ndani ya wakati. Kwa lazima tufahamu hizi nyakati za swala ni nini. Anasema Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, wa ana Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, yani Abdullah ibn Amr ibn al-As, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema. Ya Rabbi, hao watu wa mapikipiki kwa nje sijui vipi leo. Mtume amesema waqtu dhuhri, wakati wa adhuhuri, idha zalat ash-shamsu, likipinda jua, likipinduka jua, zalat ash-shamsu, likipinduka jua. Leta ile fimbo pale. Idha zalat ash-shamsu, likipinduka jua. Aiyo, ahsant. Likipinduka jua. Nimechukua hii fimbo hivi. Manake pale saa 6 lile jua lile linakuwa kwenye utosi pale. Huu sio muda wa kuswali, ni haramu. Tutakuja kuona katika nyakati za kuswali. Jua linakuwa liko katikati, yaani ukisimama jua linakuwa utosini mwako. Manake kile kivuli kinakuwa kiko hapa, kiko sawa sawa na wewe. Unaona? Mfano hii chupa ya maji ukiiweka, kivuli kiko wapi hapa? Kivuli kiko wapi? Kivuli kinakaa kwa upande huu wa huku wa kushoto kwangu. Kwa sababu ya taa ipi? Kwa sababu asante, kwa sababu ya taa hii huku. Lakini kama taa hii hakuna, kivuli kitakwenda kule kwa sababu ya taa. Na pangekuwa na taa hapa katikati, kivuli kingekuwa hapa tu. Umeelewa? Ndio mfumo wa jua unavyokuwa. Sasa jua likishakuwa la utosi pale, uruhusiwi kuswali. Idha zalat shams, jua likimili kwenda hivi, jua likimili kwenda huku, kwenda magharibi kidogo, likimili, kivuli maanake kinakuwa kimeenda upande wa mashariki. Jua likienda magharibi, kivuli kinaenda wapi? Kwa hiyo kuanzia ukisimama ukaona kivuli chako kimechomoza, kimeanza kwenda upande wa mashariki, ujue huo ni wakati wa dhuhuri umeanza. Wakati wa dhuhuri umefanyaje? Umeanza. Unasema idha zalat shams, litakapopinduka jua, yani kutoka katika katikati ya mbingu saa 6 pale, likipinduka kwenda upande wa magharibi kidogo. Na wakati huu mara nyingi mtu anakuwa anajua kama alitembea, yani hata kile kivuli unaona kama vile hakina mabadiliko, kimestick sehemu moja.
Sawa? Na hii kusaidia kwa sababu zamani walikuwa hawana saa, walikuwa wanatambua nyakati za swala kwa sababu ya nini? Ya kuangalia, kwa wanatambua nyakati za swala kwa kuangalia jua, kwa kufuata jua. Na yeye mtu anaweza akapata akiwa mashambani, porini, jangwani, anaweza kukutana na hii, mvuvi anavua, akutana na hii hali. Wakana, anasema wakana dhillu rajuli, na kikawa kivuli cha mtu, ma lam naam katulihi, wakati wa dhuhuri ni pindi jua linapopinduka. Wakana, na kikawa dhillu rajuli, kivuli cha mtu, yule mtu kivuli chake. Wakana dhillu rajuli, na kikawa kivuli cha mtu, katulihi, kama urefu wake. Ma lam yahdhur waqtu al-asr, maadamu haujaingia wakati wa nini? Wa alasiri. Tunaenda maana bilmithali yaktadihu almaqal. Mfano yani mimi na urefu wa futi 5 na kidogo. Mimi hapo urefu wangu futi 5 na shei, futi 5 na kidogo. Unaona kivuli changu kipo huko kwa ombeni kwako, kiko hapo ukutani, ndio kivuli changu. Unaona hiki kivuli hiki ni mara mbili ya mimi au mara tatu. Na mara nyingi unakuwa ni wakati wa alasiri huo, kivuli kinakuwa kirefu. Sasa adhuhuri kivuli kinaanzia, manake jua si limeenda huku, kivuli kinakuwa huku, kinazidi hapo, nakiona kimechomoza, kitaenda kinakuwa mpaka urefu wako wewe. Yani kivuli pia kinakuwa na futi 5. Kama wewe ni futi 4 kinakuwa na futi 4, kama wewe ni futi 6 kivuli kinakuwa na urefu wako wewe. Yani wewe na kivuli chako urefu sawa. Ujue ukiona hivyo, huo ni wakati wa dhuhuri upo, ndio wakati wa dhuhuri huo. Lakini maadamu tu wakati wa alasiri haujaingia, ukija wakati wa alasiri kivuli kitaongezeka kwenda kule zaidi, kwa sababu sijua linakaa mbali, linakwenda mbali. Kwa kivuli pia kinafanyaje? Ukiona kivuli chako kimekuwa mara mbili ya wewe, ujue ni wakati wa alasiri, sio wakati wa dhuhuri. Imeeleweka hiyo? Kwa hiyo ni hii ndio njia ambayo walikuwa wanatumia wao kufahamu nyakati na kuingia vipindi vya swala. Kutoka hizo ilikuwa wanafahamu vipi? Anasema wa waqtu al-asri, na wakati wa alasiri. Hii ni alama moja anatumia, wametumia alama hii, ma lam tasfarra ash-shamsu, maadamu halija kuwa la njano jua, jua halijawa la njano. Jua lina rangi tofauti, unajua likienda magharibi linakuwa na rangi tofauti, linakuwa rangi gani? Nyekundu, sawa? Aha. Na kuna muda likienda karibia na kuzama linakuwa kama jeupe fulani hivi, unatoka ule unjano, rangi rangi zinatoka, linakuwa kama kioo hivi. Kwa wakati wa alasiri ni maadamu tu jua halijakuwa la njano. Ukishaona ni kuanzia wakati wa dhuhuri jua lishaanza kuwa la njano pale, wakati wa alasiri ujue ndio umeanza. Kwa litaenda mpaka ule unjano upungue, jua linakuwa kama kioo. Ukiona lishaanza kuwa kama kioo, linaenda kule linabadilika, ujue ndio linaenda kuzama huko. Kwa kuanzia jua kuwa la njano pale ndio muda wa alasiri umeanza. Wa waktu salati al-maghribi, na wakati wa swala ya magharibi, ma lam yaghib ash-shafaqu, maadamu tu mawingu hayakupotea. Ma lam yaghib, maadamu muda ambao hayajapotea ashafaq, mawingu. Kuna ambao wanachora tafsiri ashafaq kwa maana ya alhumra, shafaq kwa maana ya wekundu, ashafaq ule wekundu, maadamu haujaondoka ule wekundu, hiyo ndio magharibi. Nyinyi Ramadhani hamfuturu mpaka msikie adhana au mpaka yaondoke yale mawingu mekundu. Yale mawingu mekundu si jua lile, lile si jua. Jua hakuna, ndio maana ukaona mawingu mekundu pale. Lingekuwa lingalipo pale usingeona mawingu mekundu. Kwa hiyo unapoona mawingu mekundu pale ujue ndo magharibi ile, na muda wake unaisha kwa kuondoka yale mawingu mekundu. Yaani sasa hivi ukitoka hapo mawingu mekundu hakuna. Maana yake sasa hivi sisi inajuzu kuswali isha, sio lazima na nusu au mbili kasorobo. Sasa hivi inafaa kuswali isha na mambo yakaendelea kama kawaida. Labda kwa mfano huu ni mtaa zile zoni za viwanda mathalan, ukienda mfano kama Mtibwa, ukienda Bagamoyo kule, wana misikiti yao mle ndani, alafu kuna shifti. Wale wakiamua kwamba bwana, kwa sababu tuna shifti inaanza saa 1:30, sisi baada ya magharibi kwa dakika 10 mbele Kile kiza kikiingia tunaswali isha ili tuwahi shifti zetu. Inajuzu kwa sababu wameswali swala katika wakati wake wa mwanzo. Wakaamua bwana, kwa sababu shifti yetu ina changamoto, tutaswali isha saa 7 usiku tumemaliza shifti. Hakuna neno. Saa 6 hakuna neno. Kwa wale ambao wanaona kwamba isha mwisho wake itakapoingia alfajiri ndio isha imekwisha, hapana shida, na hii ndio kauli sahihi kama mtu anakuwa na udhur. Kwa hiyo kujidhibiti katika nyakati za swala kwa hadithi za Mtume ni vyema zaidi kuliko kudhibiti kwa nini? Kwa nyakati, kwa time. Kwa maana misikiti mingine ikifika kamili pale hapajaswaliwa, wazee waleta sogoro misikitini kwamba lazima magharibi au isha iwe na kamili na robo. Ukiswali kabla anakwambia asubiri, adhana bado, au muda wake haujafika. Muda wake gani unataka wewe? Muda wake si ndio huu umeingia? Hiyo tumeweka tu wenyewe, taratibu zetu tumeweka hivyo.
Sehemu kwa hivyo Zanzibar inatekeleza
Nini mawio na machweo?
Hiyo inatekeleza kabisa masaa 6:30. Mfano sasa hivi adhuhuri hapa kwetu inaingia saa 6:32 hapa Morogoro.
Naam.
Saa 6:32 Adhuhuri.
Adhuhuri inaingia.
Zanzibar na dakika 24 25 Inaingia.
Inaingia. Wao wako mashariki na wao kuchomoza.
Wako mashariki. Wanasali.
Saa 6:32.
Sasa hivi sala alfajiri na dakika 12. Dakika 12.
Zanzibar wanaswali. Hapa Kule na dakika 12.
Kule. Dakika 12.
Wanaswali.
Na
Na Na Mtwara, ni Mtwara pia wako mashariki.
Mtwara. Mashariki.
Mtwara, Tanga huku kote huko wako.
Lakini hapa kwetu sisi utashangaa wewe, sala ya alasiri inaingia saa 9:35 tuseme au 38. Lakini lazima tusali na robo.
Lazima tusali na robo. Waadhini na maimamu lazima wajue fiqhi ya nyakati za swala. Hii na robo na robo ni mpangilio tu, mpaka watu wamekuwa wanaona kwamba swala mpaka na robo. Kama hakuna na robo hakuna swala. Imetoka wapi hiyo? Imetoka wapi? Na hapa mjini mashallah, miongoni mwa misikiti ambayo inakwenda kinyume na tabia hiyo ni msikiti huu hapa. Msikiti huu na msikiti wa Sultani ndo misikiti ambayo mimi nimeishuhudia angalau inakwenda kinyume na mfumo huo. Yaweza kuta misikiti mingine wanaswali labda zamani tulikuwa tunaswali hapa, ilikuwa kuna kipindi hapa swala ilikuwa asina, ilikuwa swala saa ngapi? Kipindi cha hivi nyuma nyuma hapa ilikuwa dakika ngapi ya dhuhuri? Nini alasiri? Yaani kuna kipindi ilifikia kuna watu wanaadhini kamili, lakini hapa wanaadhini dakika 40 ngapi, si ndio? Na dakika 45 hapo alikuwa wanaadhini. Wengine wanaadhini kamili. Hapa alikuwa wanaadhini dakika 45 saa 9.
Hapo asiri ishaingia zamani.
9:45 hapa wanaadhini wanaswali kamili. Misikiti mingine wao wanaadhini kamili wanaswali na robo. Yaani bado wameenda mbele zaidi. Kwa angalau hapa kidogo ndio maana hapa wanapaita jina gani? Wanaita Darfur. Pale kikundi sio mchezo pale. Ukienda na unaona misikiti mingi watu wanakimbia. Sasa mchana wanakimbilia kuja kuswali hapa. Maana hapa nasikia ni shasha. Imam nani safe? Ah, kama Imam safe bana ukuti kitu. Hamnaga maswala suku watu wacheleweshwe, wewe wafanye nini? Ah. Hivyo vitu hakunaga. Kulazimiana na hivi vitu hamna. Kwa hiyo lazima watu waangalie kuingia wakati, lakini pia kulingana na maslahi ya watu sehemu walipo. Hilo pia lazima liangaliwe. Ziwekewe time kulingana na watu. Waumini wako imam lazima wasome ni watu wa vipi. Unaweza kuweka muda ukakirihisha watu, watu wanakukimbia, sio kama hapendi kuswali hapo. Watu wanakukimbia waenda kuswali sehemu nyingine. Wanapita msikitini kwako kwa sababu gani? Kule wanaswali mapema, wewe hapo unachelewa. Na hiyo maarufu inatokea katika baadhi ya maeneo.
Hadithi imesema afdal salat fi awwal waqti.
Taban. Kuswali swala mwanzo wakati ndo bora zaidi. Kwa hiyo lazima ifahamike yani, sababu ukisema maswala haya na nusu labda kamili, ukitaka saa 12 kamili au saa 12:30 ndo swala, utamlazimisha mtu wa Kigoma naye aswali saa 12:30. Wakati Kigoma 12:30 anafua nguo ikakauka kule. Mtu wa Kigoma, jamaa wa Kigoma anacheka yule. Kigoma sasa hivi jua, Kigoma jua saa 12:30 Kigoma jua linawaka. Sasa hizi saa 1. Ha? Bado saa 1 bado hajazama. Saa 1:30. Inategemea na mfumo ule wa malaba kasikasi zile na zile kusi.
Mimi sala alfajiri dakika 25.
Bukoba. Dakika 25.
Saa 12 dakika 25. Naona sasa.
Bado kuna giza.
Yaani mikoa ya kule.
Kwa sababu tunapoizungumzia Kigoma, na ule Musoma nayo ipo.
Eh. Bukoba, Musoma, Tabora.
Bora Musoma ukilinganisha nao Bukoba.
Bukoba, yani Bukoba.
Ile kanda ya ziwa ile.
Sio kanda ya ziwa, Mwanza sio hivyo.
Mwanza iko.
Shinyanga sio hivyo. Yaani hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe alipoumba iko karibu karibu, lakini Mwenyezi Mungu ndo kaonyesha ujuzi wake pale.
Afu iko karibu karibu hapo.
Bukoba, Mara ambao ndio Musoma, Kigoma, Tabora wanashare.
Yaani Mwanza wamemruka.
Mwanza na Shinyanga wakaruka.
Mwanza wanaenda na sisi huko.
Wanaenda nao.
Da. Na wako karibu karibu pale.
Lakini kutoka Mwanza kwenda Bukoba not joke. Sio karibu hivyo. Ya ziwa tu.
Kwa hiyo hicho kitu lazima watu wakifahamu. Ushasikia fiqh ya nyakati za swala ni hivyo. Tayib. Wa waqtu salati al-isha ila nisfi al-layli al-awsat, mpaka nusu ya usiku wa katikati. Nisfu al-layli al-awsat, nusu ya usiku wakati, yani nusu ya usiku hapo. Naona hiyo awsat kama ametaja kama taukidi tu. Tayib, katikati ya usiku. Kwa hiyo nusu ya usiku ni wapi? Hadithi hii inasema ila nisfi al-layli, ndio akasema watu sala ya isha inaisha saa 6 usiku, kwa sababu ndo nusu, ndo nusu. Na zile hadithi zinasema thuluth al-layli, theluthi ya usiku, maana yake isha inaisha saa 4, kwa sababu theluthi ya usiku au theluthi ya kitu au theluthi ya 12 ni 4, 3, tatu robo, yani moja ya tatu ya 12 ni 4. Sawa? Kwenye 12 tatu tatu itakuwa ni robo yake. Sawa? 12 tatu itakuwa ni robo yake. Maana 3 mara 2 si 6, inakuwa ni nusu hiyo tayari. Kwa hiyo yani ile 12 tunagawa vipande vitatu, ndio theluthi moja ya tatu. Yani 12 tunagawa vipande vitatu, utapata theluthi ya usiku ni saa 4. Kwa isha itakuwa saa 4. Kwa anaona mpaka theluthi ya usiku. Ama nusu ya usiku ni saa 6. Kwa la basa bidhalika. Wa waktu salati subhi, na wakati wa sala ya asubuhi, min tulu'i alfajr, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri. Ma lam tatlu' ash-shams, maadamu halichomoza nini? Jua. Ni jua au jua? Ni jua au jua? Jua. Kuna a, ni jua, sio jua. Lazima uhakikishe makharij alhuruf. Jua limechomoza jua. Watakuwa na huyu jamaa vipi huyu? Wanasema jua, unafanya tashil. Juu ipi ya jua? Jua anasema huko. Sasa bwana wewe unajua?
Unajua na jua.
Unajua?
Kwani kata na maana ngapi?
Nini?
Kata.
Kata na maana nyingi. Ina maana nyingi.
Neno kata tu.
Ina maana nyingi.
Ina maana nyingi. Najua vile vile.
Kata spelling ni zile zile, lakini maana zinakuwa ni tofauti. Lakini hili kuna jua ya kujua, kutambua kitu, na kuna jua ni W A.
Double A.
W A. Jua, jim dhamma ju, wa fata wa, jua. Hii ni jim dhamma ju, alif fatha a, jua. Ndio hii shams, jua. Kama vile ua na uwa.
Hiyo ndio mwanzo kusikia leo kwako.
Ndio hapa ndo shule. Hapa ndo shule. Elimu huwezi kujua yote. Hapa ndo shule sasa. Kuna ua na uwa.
Hata tuliposoma kusomesha.
Sasa mwalimu wako si mkoloni?
Hatukuta jua.
Wewe umesoma mkoloni hii. Wewe unaandikaje jua? Shams unaiandikaje? Kwa Kiswahili shams unaiandikaje?
W A.
Double A.
Make A Y W na A. Jua.
Si wa.
Wa.
Mbona usomi? Uona haiandikwi hivyo. Ile jua ni ya ujuzi.
JUA. Basi
Mzee uko chali hapa leo. Watu wote wamekukataa.
Inapoandikwa na tunapotamka
tofauti.
Ya mtu wa Musoma, basi Kiswahili Tanzania sasa hivi imetengenezwa na mtu wa Musoma. Sisi tumedarishwa Kiswahili na watu wa methali.
Nasemaje? Hii ni jua. Alipoona jua limezama.
Tutasoma.
Ukasome mzee. Tayib, alladhi ba'dahu walahu min hadithi Buraidata fi al-asr, na vile vile walahu yani liman limuslim, sirahu Muslim, yani walahu walimuslim maana yake min hadithi Buraidata, kutoka katika hadithi ya Buraida fi al-asr, yani katika riwaya ya Muslim hadithi ya Buraida kwenye asr. Sasa vipi? Washamsu baydau naqiya, najua hali ya kuwa ni jeupe liko safi. Naqiya yani liko safi, halina unjano, ndio ilivyosema ni kama kioo fulani hivi. Wa min hadithi Abi Musa washamsu murtafi'a, hadithi ya Abu Musa jua limeinuka liko juu hivi, leo na ndio kule juu. Kwa hiyo ndio wakati wa nini? Wakati wa alasiri, yani limeinuka na karibia kuzama kule. Hadithi imeeleweka nyakati. Wa an Abi Barzah al-Aslami radiyallahu anhu radiyallahu ta'ala anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli al-asr, alikuwa mtume akiswali alasiri. Thumma yarji'u ahaduna, kisha anarejea mmoja wetu ila rahlihi, nyumbani kwake. Rahlu ni nyumba na wingi wake ni rihal. Fi alhadith fi waqt almatar taqul madha? Ala sallu fi rihal. Katika sunna mahjura ni hizi hapo, wakati wa mvua kabla ya hayya ala sala au baada yake useme ala sallu fi rihal au sallu fi rihal au sallu fi buyutikum. Baada hayya ala sala, wewe na yeye nyinyi mnaadhini wakati wa mvua ndio mfanye hivyo. Yaani unatoa adhana mvua inapiga nje, ni sunna kuingiza maneno sallu fi buyutikum, sallu fi rihal, salini majumbani. Ni katika sunna zilizohamwa kwenye adhana ni kusema hivyo.
Kama mvua kubwa,
mvua kubwa ambao watu unaona kabisa hawezi kuja. Wakati ambao unaadhini wewe waambie watu wasali nyumbani. Hii ruhusa ya Allah, kwa nini watu wanapenda kuichukulia kama vile bidaa bidaa? Kuikataa hii ndio bidaa yenyewe. Fi rihal zote ni maana moja. Rihal ndio nafasi, rihal ni nyumba na buyuti ni nyumba. Maana mawili lakini maana moja, nyumbani. Sallu fi rihal, salini katika majumba. Sallu fi buyutikum, salini majumbani mwenu. Kwa hiyo nilikuwa nataka kutafsiri neno rahl. Rahl ni nyumba, wingi wake ni rihal. Sallu fi rihal, yani thumma yarji'u ahaduna ila rahlihi, kisha anarejea mmoja wetu nyumbani kwake, fi aqsa almadina, mbali ya mji. Aqsa almadina, mbali ya mji, yani si Madina, uko nje nje, yani nyumba yake, hali ya kuwa nyumba yake iko nje ya Madina, pale Madina pale nyumba yake iko mbali. Aqsa maana ni mbali, na imeitwa ile Masjid Aqsa kwa sababu uko mbali, ndio maana Masjid Aqsa. Kwa hiyo mtume alikuwa anamaliza swala la alasiri, alafu mmoja wetu anatembea kwenda nyumbani kwake ambako ni mbali. Washamsu hayyatun, hali ya kuwa jua liko hai, yani jua halijazama, jua linaonekana kabisa liko hai. Wa kana yastahibu, na alikuwa mtume anapenda jua kuwa hai, manake bado lina joto lake, jua linatoa mionzi, halijazama. Unajua jua lile la kukaribia kuzama sio hai lile, miali yake ni hafifu, lakini jua bado liko, yani bado lina mwangaza kabisa na joto lake lipo. Ndio washamsu hayya, jua liko hai. Wa kana yastahibu, na alikuwa anapenda mtume sallallahu alaihi wasallam an yuakhira min al-isha, acheleweshe swala ya nini? Ya isha, aicheleweshe. Wa kana yakrahu an-nawma qablaha, alikuwa anachukia kulala kabla ya isha, yani saa hizi mtu akalala magharibi, baada ya magharibi mtu akalala, mtume alikuwa anachukia hivyo. Wal haditha ba'daha, na mazungumzo baada ya isha, lakini ni story zisizokuwa na faida. Mtu baada ya isha aenda kukaa maskani kupiga porojo, inaitwa samr au asmar. Samar ni mazungumzo ya usiku, story za usiku. Sasa mtu baada ya isha kwenda kupiga story, mtume akakataza. Allahumma Ikiwa kama kuna haja, labda mfano watu wanafanya ilmu, baada ya hapo wanafanya nasaha, familia inaongea, lakini laghu na maneno mengineyo wamekataza wanachuoni, bali Mtume akakataza wamekataza. Kwa mtu asilale kabla ya magharibi, labda kama amepitiwa na usingizi ukampitia, lakini aende akakusudie kulala baada ya magharibi, isha itampita, atapitwa na isha katika jamaa. Na akiongea baada ya isha, kuna dhana na uwezekano mkubwa huyu bana akapita alfajiri. Sikwambii wanaoangalia misalsalat series baada ya isha ndio akataza story, lakini kuna watu bana pale Azam pale zile filamu ni back to back, akishaangalia Unfaithful ile akimaliza anatoa, labda huko wameenda mapumziko, anahamisha channel nyingine, kuna nyingine inaendelea kule, anaangalia ile kule, akijua wale kule wamerudi, anatoka kule anarudi huku. Sasa hivi mnaangalia Barbarossa, Barbarossa, kuna Alp Arsalani, hii ni Alp Arsalani, hilo wanawakosea, wanaitwa Alp Arsalan ndio jina lake. Alp Arsalani katika mababu ambao wameanzisha ad-dawla Saljuqiyya, dola ya Kisaljuki, inaitwa Alp Arsalan. Wote hawa ni Waturuki, ni dola za Kituruki hizi. Kwa wakati hizi Alp Arsalan wapo, sijui wakati wapo kina nani, kipindi cha Uthman naye anajitafuta.
Ila kuna vitu vile sometimes tunavikamata. Kwa mfano kipande cha Ijumaa ile. Jamaa walikuwa wanaingia kuswali tayama. Ile yani ile.
Sasa wewe ushasoma darasani eh. Basi wanachuoni tu wamekataza isichukuliwe dini kwenye misalsalati. Wamekataza wanachuoni. Bali wamekataza hata kuigiza zile filamu. Zile wamekataza wanachuoni. Basi tu kuna mmoja aliuliza mal badil. Badali ni ipi? Badali ni ipi? Mimi nikamjibu Rambo ndo badali. Nikamwambia Rambo ndo badali.
Lakini Sheikh Mohamed, wewe ndio umeingia katika nikahi sasa hivi.
Naam. Aha.
Mwanafunzi. Kuna mambo yakikutinga sawa sawa.
Utaangalia tu.
Pale kwenye kasusi pale. Kuna watu mpaka saa 5 na gongo anasema jamani, ngojeni kwa kurudiki. Anasubiri kwanza watu
walale nyumbani ndio yaingie.
Ikifika saa 11 sala alfajiri unaweza kuingia msikitini. Unaona, mpaka jambo litulie.
Mimi ikifika magharibi ile naanza kuumwa.
Kwa hiyo pale unaweza kukuta watu wakaa sana pale.
Wafikiria nyumbani.
Yaani baada ya magharibi ile mimi naumwa kabisa.
Allah tuhifadhi Sheikh. Lakini Sheikh, yani usiongee usitenoka mara kama Dugu anavyosema. Lakini ni hatua mbaya sana kufikia hapo.
Ipo. Na itakukuta.
Ah, mbona lazimisha nikute? Mimi sitaki nikute.
Mambo ikifika, wewe mwenyewe hapa darasani inakuwa huna raha.
Sasa bwana nisirudi nyumbani kabisa, niondoke zangu tu. Nitafute sehemu ya kwenda.
Hakuna ukienda kulala kwingine, yule kule ndio umepeleka fujo zaidi.
Kesi inakuwa kubwa. Alafu kila nyumbani pia changamoto.
Ile ukifika kidogo kuna nafuu.
Hapa wakati nimekaa hapa kidogo status. Leo mnazungumza sasa hivi hapa tu, sasa hivi nimekaa hapa status nikaweka kuna hii picha hii nimeweka, yani kwa lengo la umeona hii picha hii, umeona huyu ni shekhe kavaa kanzu, unaona, alafu mkewe kalala kitandani peke yake, yeye kapiga chini, yeye kalala chini, umeona huyu shekhe huyu kalala chini, mkewe kalala kitandani. Sasa nimeweka nimeandika tu, akinuna ujanja huna. Caption yake ni hivyo, akinuna ujanja huna. Anatokea na nguvu zako, sio wewe pigana wewe mtaalamu. Ukiambiwa tu shuka chini na utashuka. Na wanawake wanatakiwa wafahamu, unajua sababu ni nini? Si kwamba labda wana nguvu au nini. Wanaume tunapenda kusikiliza kwamba ngoja angalau na yeye aone nampa point. Sababu ubavu ni wezi. Ubavu ni wezi, nguvu ni wezi. Basi kwamba ile toka toka. Yaani kwamba angalau mke wangu na yeye basi angalau na mimi natoka kweli. Sio kwamba nimemudu, utasema nimemudu katoka kweli. Basi tuwapenda tu angalau wanawake nao wapate point.
Angalau nao wajisikie vizuri ile kuheshimiana kwenye nyumba. Nao wana haki zao.
Alafu na hali nyingi za mwanamke lazima watu wasome biology.
Sawa.
Anapitia hali nyingi. Hizo hali zikifika, yeye sio yeye.
Ala kulli hali, pamoja na hivyo mashekhe, lazima mwanamke wanawake anakuwa waheshimiwe sana. Wallahi, yani kuna ile issue ya qawama, tukishaona sisi ni qawamuna ala nisa, tunaona tunaweza tukafanya chochote kwa mwanamke. Chochote. Mimi ndo nimesema, mimi ndo mwenye nyumba, ndo mwanaume, nimesema. Hii mara nyingine inakuwa haifai. Hasa kwenye mambo ambayo yanahitaji ushauri. Bwana, vipi? Unaonaje hapa? Kama nafasi yake ya kushirikishwa ipo, ashirikishwe. Yule hajawekwa pale kama ni mtu kwamba kakaa basi full stop. Ni mtu, fa innahunna awanun indakum. Wao ni vijakazi kwenu, Allah amewaleta kwenu. Na ikifikia hatua mawadda hakuna, sakina hakuna, basi ibaki rahma. Na maneno jana nilikuwa naambia mke wangu, au sio? Kuna kipande nilikuwa namsikilizisha hivi, tumekiplay ile kasida nini na nini beti. Kasida Kiarabu ni mashairi, sio kasida hizi, kasida ni mashairi, vina vimepangwa. Sasa kuna shekhe mmoja anazisoma zile, moja wapo ilikuwa ni masala ya at-taghadhi. Anasema ile nasaha anapewa mwanamke, anaambiwa kwamba jitahidi kwenye makosa ya mwanamume uwe na taghadhi, kupuuza na kusamehe, kwa sababu si nyumba zote zinajengwa kwa mapenzi. Kastopisha pap, kaambia umesikia? Si anaelewa Kiarabu, kaambia unasikia kazi hiyo? Sio nyumba zote zinajengwa na mapenzi. Alafu sasa nikamwambia, na mimi nakwambieni mambo haya matatu Allah aweka, litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawadda warahma, yani sakina, mawadda na rahma. Kimsingi ndio inakuwa na mambo haya matatu, lakini nafikia hatua shekhe, hakuna sakina, ndio hiyo kurudi saa 5 unaogopa nyumbani, sakina hakuna hapo. Je, mawadda yapo? Inawezekana unaogopa kurudi nyumbani, lakini unampenda, mawadda yapo na yeye anakupenda, basi tu hutokea hali zikachafuka. Soma mpendane, mnapendana, lakini lile vagivagi lile, na maisha huwa yanakuwa mazuri sana baada ya ule ugomvi. Mkirudi pale kama wapya, kama mmeoana leo vile. Mwanzo ilikuwa mtizamani, lakini pale ndo mkitizamana hivi angalau kidogo ndio wewe umenenepa, si mlikuwa mnahamana jicho wa mwibaiba namna hii. Maisha baada ya ugomvi wa ndoa yanakuwa mazuri sana. Wewe unacheka nini? Barobaro wewe. Sasa ikiwa sakina hakuna, mawadda hakuna, aina rahma? Aina rahma? Rahma iko wapi? Umar alimuuliza yule tabi'i, fa aina rahma? Rahma, huruma iko wapi? Na nyumba nyingi, nisiwadanganye. Na nyinyi wengine watu wazima mnajua. Nyumba nyingi, familia nyingi, kipengele cha arrahma tu ndio kinaacha ndoa nyingi ziko hai. Unaona mtu na mke wake wanaishi, arrahma ndio ilomweka pale. Muache, akamwambia nimezaa naye bwana huyo, siwezi kumwacha. Wampenda? Ah, basi tu. Mimi naenda tu pale, nalala, nafanya hivi, siwezi kumwacha, nimezaa naye. Kwa nini? Kipengele cha huruma ndio kilichobaki. Una utulivu kwa mkeo? Sina utulivu. Unampenda? Na hisi mapenzi yashaisha. Muache? Simwache, nimezaa naye. Kipengele cha arrahma. Hasa kama hutobaki naye kwa sakina na mawadda, baki naye kwa rahma. Hii ndio hali mbaya, ndoa imefikia hivyo. Hii ndio ushaona ndoa imefikia hapo, jua ni hali mbaya. Na hii inatengenezwa na maudhi na baadhi ya mambo, aidha sisi wenyewe wanaume kuyasababisha au wanawake kuyaanzisha wao wenyewe. Inapelekea wenyewe wanasema, na kwenye darasa la mapenzi tena ndoa, wasema moyo ni kama kadi, ni kama kadi chip ambayo ili ufanye kazi kwenye upande huo unahitaji credit, salio. Kama unavyoingiza salio pale kwenye nini, unapoingiza salio pale ndio ile inafanya nini, unafanya kazi. Ukitumia vibaya hii inaisha. Au kama unavyoona betri, unapokuwa unaichaji kila wakati ndo inakuwa iko active. Ukiiacha inapungua chaji, hujazi, inapungua mpaka unaona inaandika alama nyekundu pale tu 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 tu, 5% tu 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 tu, nasema chana nao usichaji. Likizima pu, uje mtu abeba mabegi yake huyo aenda zake.
Sasa natakiwa kila muda inabustiwa lile. Unahangaika, unatafuta kama kobe, ndio unaenda kwa shekhe pale, shekhe hali mbaya, chaja kobe. Unangoa betri angalau chaji, shekhe bana nimezidiwa, hali kwa ndio hivyo, unahangaika kurudisha uhai wa ile ndoa. Na mara nyingine tunakosa maneno magumu, tunakosa maneno mazuri. Pia inachangia. Maneno mabaya ni kama mshale katika moyo. Chap. Inajeruhi. Kuna jamaa mmoja mke wake alijipamba vizuri. Jamaa ameipa nyongo dunia, yani yule mke wake alikuwa anaishi naye tu basi. Kajipamba. Kajipamba leo kwa ajili ya mume wangu. Mpaka anarudi nyumbani pale anamwambia, mume wangu unanionaje leo? Jamaa mtu wa akhera bana, akamtizama, kama anaona kama kijinyani fulani hivi. Hakai mwanamke. Hakai.
Basi na akhira nyingine
Yani mara nyingine hata kama hajapendeza mwambie kapendeza.
Na ndo wanapenda.
Na huu ni uongo pekee ambao mtapati dhambi. Mke wangu sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Mbona una wanne sasa? Mbona una wanne?
ndio ibada.
Kwa hiyo umeoa kwa sababu ya ibada. Umeona ibada kuoa tu.
Pengine kati yao wanne kuna mmoja na dread.
Kwa hiyo almuhimu yani, kwa hiyo yani mimi nakuhusieni, kama ndio usia wa Mtume, istausu bin nisa'i khairan. Wanahitaji wanawake wanahitaji huruma sana. Wanapitia mambo mengi sana. Yani mimi nilikuwa nikikaa maisha ya kishule shule ile unapika mwenyewe. Sisi tumekaa chuoni kuanzia mwaka 2020 tunapika wenyewe. Pika wenyewe. Yale maisha ya kupika unavona zile tabu, una muda unaandaa labda mfano presentation kesho chuoni, au una mtihani, au una program zako unataka uzifanye. Alafu ukikumbuka hakuna siku inakuwa ngumu kama siku yako kwenda kupika. Zamu yako ya kupika inakuwa ngumu, nyanya, vitunguu, ufanye sijui nini, yani uandae makorokoro kibao. Unakaa unakumbuka wale wanawake sijui wanawezaje. Anakupikia asubuhi, anakupikia mchana, anakupikia jioni. Apige deki nyumba, afue nguo, aoshe vyombo. Hana mtoto huyu. Huyu hana mtoto. Ana mtoto. So wawili, mtoto mmoja. Afanye hivi. Kisha baadaye ukirudi wewe pia anataka upumzikie kwake. Vyote hivyo wanawake wanavimudu. Na ndio viumbe pekee ambao anaweza kufanya kazi tano kwa wakati mmoja. Hapo pakakaa, huku ananyonyesha, huku anabembeleza, huku anakoroga, huku anachochea moto. Yaani yeye huyo mmoja, mambo ambayo wanaume hatuyawezi. Na hilo wanawake lazima walijue. Hutaki kumsaidia mtoto. Yaani mwanamume zile hakuna mwanamume anapenda kelele za mtoto. Hayupo. Yaani I enjoy. Allah kaomba wanawake, haya ndio mambo yao. Maumbile yao. Kwanza akisikia mwanae analia huku anaona kwa maana vipi? Sisi tumeelewana. Kwa hiyo wafanyeni tuwe na subra sana. Na kama kuna mtu anakuoa ahusiwe subra. Subra, maisha ya ndoa yanahitaji subra vibaya mno. Subra vibaya mno, mno. Yaani kama kuna usia mtu atapewa kwenye ndoa, apewe kusubiri tu basi unamtosha. Apewe kusubiri tu. Au mambo mengine yanajiseti huko kwa huko kulingana na lifestyle yao, mtindo wao wa maisha wanataka kuchagua kuishi. Lakini subra, wallahi subra. Subra, nyinyi mabarobaro mnakuja huko. Subra. Subra. Na hii subra pia hata kwa mwanamke, kwa sababu kuna vitu akutana na mwanamume, yani alipomtarajia ataenda kumkuta ni tofauti. Wallahi. Utaona mwanamke yuko hivi, mashallah bwana, ukiingia ndani unakuta ana mifumo tofauti. Mwanamume unaweza kaona bwana hivi mashallah, ukiingia ndani ana mifumo tofauti. Kuna baadhi ya tabia, menendo, huyu alikuwa na tabia yake kwao, ana tabia yake kwao. Akija na mambo fulani fulani pale, mnaanza kuchekechana pale. Bwana hiyo mimi sitaki, utanuna. Mara ya kwanza haitaki. Lakini ndo haitaki. Ili umridhishe mwenzio una stop na tabia yako mbaya hiyo. Unaiacha. Na yeye haitaki, mtakaa mpaka mwaka, miaka miwili pale, mmejiseti tayari, mshatengeneza mfumo wenu, mnaambana huo mfumo wenu. Lakini haraka haraka nyi makungwi, haya ndio maneno kwenda kuwaambia hao watoto. Sijui kampikia hivi, fukiza, sijui fanya hivi, hayo mambo yake na mume wake akishaenda kumjua ndio atamfanyia hayo huko, lakini wapewe maneno ya msingi ambao kila wanaume wanayahitaji: heshima, utiifu, usafi, nidhamu, chakula kwa wakati.
Amfanye awe msafi, apangilie nyumba, achunge watoto. Mambo ya msingi hayo. Hayo mambo ya msingi. Sijui vaa hivi, vaa hivi, sijui fanya hivi, fanya hivi. Labda mume apende avae hivyo. Unajikoza nini? Naombea. Muone. Wa anna Abi Bakr. Tayib. Tumemaliza, si ndio? Wakana yamfatilu, anaondoka, anamaliza. Yamfatilu min salati alghadati, alikuwa mtume akiondoka kutoka katika swala ya asubuhi, alghadati, swala ya asubuhi. Yamfatilu na maana mbili. Maana ya kwanza yaltafit, anageuka. Au maana ya pili yansarif, anaondoka, yani anamaliza. Alikuwa akimaliza swala ya alfajiri au akigeuka, yani shatu salam vile kugeuka, ima kugeuka au kuondoka katika swala ya alfajiri, bimaana aliltifat au alinsiraf. Hina yaarifu ar-rajulu jalisahu, kipindi ambacho mtu anamtambua alokaa naye, jalisahu, alokaa naye anamjua. Na hii ni kuonyesha kwamba mtume swala alfajiri aliiswali kipindi ambacho watu walikuwa hawafanyaje, hawatambuani. Kwa sababu gani hawatambuani? Msikiti wa mtume hauna taa, kiza. Abu Shuraih, ni kiza au giza? Ni giza au kiza? Giza. Giza ndio Kiswahili fasaha. Giza. Wingi wake hamna, haina wingi. Kwa ukisema kiza kimeingia, kiza.
Unajua Kiswahili tunaibadilisha sisi.
Kwa hiyo ni sanifu au fasaha?
Si sanifu.
Ni sanifu, sio fasaha. Asante. Kwa hiyo ilo giza watu walikuwa hawatambuani wakiingia msikitini, giza totoro kiasi kwamba mtu hajui ni nani. Lakini mtume anaswalisha ile swala mpaka akimaliza mtu anakuwa anajua kwamba huyu ni fulani akimwona. Sababu gani? Mwanga ushaanza kutokeza. Wa kana yaqra bi 60 ila 100, na alikuwa mtume akiswali aya 60 mpaka 100. Na hii inaonyesha kwamba kuna wakati mwingine mtume anasoma aya 60 kulingana na mazingira, wakati mwingine anasoma aya ngapi? 100. Akiwahi anasoma 60, akichelewesha anasoma 100. Lakini 60 100 maamuma ni nani? Maamuma ni Abubakar. Maamuma ni nani? Maamuma Umar. Lakini 60 100 maamuma wako ni Wamala, anachoka. Kwa uchunga hii inategemea kulingana na maamuma wako ni nani. Maamuma wako ni nani? Wa indahuma min hadithi Jabir, na kwa wao vile vile ambao ni Bukhari na Muslim, katika hadithi ya Jabir, wal isha'u ahyanan yuqaddimuha, imekuja ahyana, wakati mwingine isha mtume anaitanguliza, anaiswali mwanzoni. Wa ahyanan yuakhiruha, na wakati mwingine anaichelewesha isha. Idha raahum ijtama'u, akiona wamejikusanya, wameingia mapema kwa wingi msikitini, ajal, anaharakisha isha. Wa idha raahum abta'u, akiona wamechelewa, akhara. Sisi misikiti yetu hii imamu yuko radhi aswali na watu watatu, kisa imefika kamili, kisa imefika na robo, unakosesha wimbi kubwa la watu jamaa. Kwa nini usivutevute watu wakaingia msikitini bana? Kwa sababu watu wamechelewa, ni sunna kuchelewesha, tuswali na nusu. Lakini yeye maadamu imefika kamili, misikiti mingine imamu anaswali peke yake, wallahi peke yake, peke yake anaswali. Na kwa sababu huu ni imam ratib, inahesabika jamaa imeisha hapa. Kama ndio imam ratib, imam rasmi, inahesabika jamaa imeisha. Afunga milango. Wasubhu, na swala ya asubuhi, kana Nabii sallam yusalliha bighalas, alikuwa akiiswali kwa ghalas. Ghalas ni nini? Tumesoma kwenye Umdatul Ahkam. La, sio giza. Ghalas ni nini tena? Ni ule mwanga wa alfajiri uliochanganyika na nini? Na kile giza. Mwasema kiza. Sawa? Yaani kuna ile hali kiza na mwanga, mwanga unaingia, kiza kinatoka. Ni giza eh? Kiza bana, tusichanganyane. Acha hivyo hivyo kiza, sawa. Ndio kitu kiko mdomoni. Memori yangu ina kiza sasa. Hilo giza liko mbali yani. Nikisema hivi nakumbuka giza kabla ya kiza. Iko hapa mbele kwenye ubolangata hapa. Sasa kuna ukiamka hivyo unakuta kama vile kuna giza Au kama kuna mwanga. Kuna weupe weupe afu kuna weusi weusi, hiyo ndio ghalas. Ile hali ile inaitwa ghalas. Kwa alikuwa anamaliza na ghalas. Yaani ni hali ya upambazuko fulani hivi. Na alikuwa anamaliza Mtume sallam alfajiri. Walimuslim min hadithi Abi Musa fa aqama alfajr hina inshaqa alfajr. Aliswali, alisimamisha alfajiri wakati ilipopasuka alfajiri, ilipochomoza, inshaqa, ilipochomoza alfajiri. Wannasu, hali ya kuwa watu, la yakadu ya'rifu ba'dhum ba'dha, hawakaribii kufahamiana baadhi yao kwa baadhi. Yani wakati anaanza kusali alfajiri Mtume, watu walikuwa hawafahamiani kulingana na nini? Giza. Wa an Rafi' ibn Khadij radhiallahu anhu qala, amesema kunna nusalli almaghriba, tulikuwa tukisali magharibi maa Rasulullah sallam, pamoja na Mtume. Fayansarifu ahaduna, anaondoka mmoja wetu, wa innahu, na hakika yeye, la yubsiru mawaqi'a nablihi, anaona sehemu za nini? Za mshale wake. Mawaqi'a nablihi, nabli ni mshale, yani kama mtu anatupa mshale au mshale wake anauona, ni mshale wake uko wapi, yani mshale anaweza akauona, unaonekana mshale wake kabisa, kama ataurusha au kama upo kwenye sehemu kaushika, kama kwenye podo lake, kwenye nini, unaonekana. Tofauti na mshale ukiwa wakati wa usiku huwezi kuuona, huwezi kuuona, anaona nablihi, mawaqi'a nablihi. Naam. Wa ana Aisha radhiallahu anha, bilmunasaba Hanafia wao wamechukua wakati bora wa kuswali alfajiri ni wakati wa isfar, ni ule wakati wa mwangaza, kushakuwa kweupe. Ahnaf wao wanaona ndio bora kuswali hivyo. Lakini hadithi nyingine za Mtume sallam, Mtume alifanya hivi mara moja kwa haja kwa wakati wa isfar, lakini baadaye akawa anaswali na ghalas. Na ndio wakati mpaka Mtume anakufa alikuwa anaswali alfajiri na ghalas, na sio wakati amekuwa kweupe. Wa an Aisha radhiallahu anha qalat, amesema Aisha, a'tama an-nabiy sallam, alichelewesha, tuseme tutumie a'tama kwa maana alichelewesha au aliingia kwenye al-atama. Al-atama ni muda wa isha. A'tama an-nabiy sallam dhata lailatin, usiku mmoja, bil ishai, swala ya isha. Yani Mtume, tuseme tutumie lugha ya kuchelewesha isha, lakini al-atama ni ule wakati ule wa saa 4 kwenda huko ndio al-atama. Kwa isha imeitwa al-atama kwa sababu inaswaliwa kwenye ule wakati. Kwa tutumie a'tama, ameiswali kwenye wakati wa al-atama, na lugha nyepesi kama Mtume aliichelewesha, ndio maana anasema bil isha, yani salla al-ishaa fi waqti al-atama, ameswali isha kwenye muda wa nini? Wa al-atama, ambao ni ule muda wa kuchelewa, ndio akaiswali isha Mtume. Na mfano Al-Amir San'ani anasema thuluthu al-layl al-awwal ni theluthi ya usiku ya mwanzo. Usiku kuna theluthi tatu. Theluthi ya mwanzo ni saa ngapi? Saa 4 tumesema. Theluthi ya pili ni saa ngapi? Saa 8. Theluthi ya tatu mpaka saa 12. Tumeelewana? Inategemea sasa usiku unaanza saa ngapi? Je, unaanza saa 1 au unaanza saa 12? Inategemea. Na hii ni kwenye yale maeneo ya kawaida. Unaweza ukaenda maeneo bara Ulaya huko, theluthi ya usiku ni saa hili ni saa 1 tu ndio theluthi ya usiku au nusu saa. Kuna watu wanaenda kwao usiku ni masaa 4 tu, mchana masaa 20. Usiku masaa haya 4 tu, wao ndio usiku kwao. Wanafunga masaa 20. Funga Ramadhani wanafunga masaa 4, ha? Sweden, Denmark, hata Uingereza, naam. Hata Uingereza. Jamil. Hatta dhahaba ammatu llaili, mpaka ukaenda usiku mwingi. Ammatu llaili maanake sehemu kubwa ya usiku ikaenda. Amma maanake sio usiku wote. Ingekuwa umeondoka usiku wote ingekuwa ameshafika alfajiri. Naam. Ammatu llaili yani sehemu kubwa ya usiku, usiku mwingi, sehemu kubwa ya usiku ikawa imeshaondoka. Tayib. Sehemu kubwa ya usiku imeondoka. Thumma kharaja, kisha akatoka Mtume, fasalla, akaswali, waqala, akasema innahu la waqtuha, innahu, hakika huo muda, la waqtuha, ndio wakati wake, laula an ashuqa ala ummati, kama nisingehofia mashaka kwa umma wangu. Yani huu muda wa saa 4 huu ndio muda wake haswa kuiswaliwa hii, lakini nahofia mashaka kwa umma wangu, niko hapa muda huu. Baadhi ya riwaya walilala wanawake na watoto wanasinzia. Umar akaenda, as-sala as-sala ya Rasulullah, raqada an-nisa'u was-sibyan, Swala Mtume, wanawake na watoto wameshaanza kusinzia, wamelala. Ndio Mtume akasema, kama sikuhofia kuwatia mashaka watu wangu ningeiswali kwenye muda huu, kwa sababu huu ndio wakati wake haswa kuswaliwa. Tumeelewana? Kwa ni sunna kuipiga isha, kuichelewesha. Hasa kwa sababu unakaa sijui wapi huko sijui nini, waje hapa watu maneno yako sijui darasa inatosha sijui nini, kwa sababu unakaa mbali.
Na bibi wote swali saa 4.
Ah, wewe una subra.
Mbona wewe una subra?
Mbele unasali peke yako.
وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أصبحوا بالصبح، يعني iwaisheni subhi, asbihu iwaisheni, maana min as-subhi, yani swalini asubuhi, swala ya asubuhi. Asbihu bisubhi, iharakisheni swala ya asubuhi kuiswali kwenye wakati wa subhi inapambazuka pale. Fa innahu a'dhamu liujurikum, kwa sababu kuiswali hapo ndiyo yenye malipo yenu makubwa. A'dhamu ni kubwa zaidi, liujurikum, katika malipo yenu, hilo ndiyo bora zaidi, ndiyo kubwa zaidi katika nini? Katika malipo yenu, endapo mtaiswali asubuhi katika wakati wake ule wa mwanzo, wakati wa kuchomoza pale. Taib. Kwa hiyo swali itakapochomoza alfajiri. Kuna muradi, kuna kauli zimekuja hapa, ametaja Al-Amiru Sanani. Kauli ya kwanza ni niloisema, iharakisheni swali mapema alfajiri. Na kauli ya pili, italatu alqiraati fi subhi, fi salati subhi hatta yakhruja minha musfira, ni kurefusha qiraa hiyo, asbihu bisubhi. Yani kauli nyingine kwamba refusheni qiraa katika swala asubuhi mpaka atoke kwenye swala hali ya kuwa pashapambazuka. Hiyo ni kauli imekuja. Lakini pia kauli nyingine ya tatu imekuja, almuradu bi allayali almuqmira, maksudi yake ni kwenye zile yale mausiku, ha? Kwenye zile nyusiku ambazo zina mwezi, mwezi unaonekana, ndio afanya hivyo. Billah. Naam, nitarudi basi, nitarudi kuisoma, acha nimalizie hiyo. Nimeruka kweli hiyo, nitairudia. Kwa hiyo kwa sababu usiku ule wa mwezi mtu hawezi kuigundua wakati wa alfajiri, kwa sababu wakati wa kiza au giza, mwezi ukiwa haupo, unatambuaje usiku itakuja? Nyota inakuwa kama kuna mwangaza mkali upande wa kule ukingoni kule kwenye ufuq kule, unaiona alfajiri kule. Unajua ufuq nini? Ile horizon ile kule, ukiangalia kule kama unaona mbingu imekutana na dunia kule kule, unaona kuna weupe, kuna mwangaza kule, ile ndio alfajiri yenyewe ile. Sasa mwezi ukiwepo ile huwezi kuiona. Kwa ndo amesema refusheni asubuhi. Nasema muradi wake ni katika yale mausiku ambao kuna mwezi mwangaza, ndo mfanye hivyo ili iweze kupambazuka. Hizo almuhimu inarudi katika kuswali swala kwa wakati wake, ile ndio bora. Na kauli ya kuswali alfajiri kwenye muda wa kupambazuka, hii ni kauli ya Hanafia, Ahnaf, wao ndio wanaona hivyo bora, na Mtume sallam alifanya hivyo kwa haja tu ya wakati fulani, lakini mpaka Mtume anakufa yeye anaswali alfajiri na ghalas, wakati bado kuna kiza kiza, ndio ameza alfajiri kwa bado kuna kiza kiza. Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, maana tunarudi nyuma, nilitangulia mbele, anasema idha ishtadda alharru, pindi litakaposhtadi joto, idha ishtadda, litakapokuwa kali, alharru joto, fa abridu bisala, poozeni swala. Na kuipoza swala inakuwaje? Kwa kuichelewesha, yani akhiru bisala, chelewesheni swala panapokuwa joto kali, abridu, yani tafuteni baridi, hiyo swala iswalini kwenye wakati wa baridi, yani wakati ambao pashapoa. Abridu bisala, yani swalini wakati wa kupoa hilo joto, yani chelewesheni hiyo swala. Yani ibrad ni taakhiru sala hatta tusalla fi waqtin yakunu fi buruda shwiya, icheleweshwe mpaka wakati ambapo jua limepoa. Kwa abridu bisala, tafsiri moja kwa moja, ichelewesheni swala. Joto likuwa kali, swala ichelewesheni. Utakapochelewesha swala, maana yake umeswali kwenye wakati ambao hakuna joto kali, kuna ubaridi baridi, joto limefanyaje? Limepungua. Ndio maana yake abridu bisala. Fa inna shiddata alharri, kwa sababu ukali wa joto, min faihi jahannam, inatokana na mpumuo wa jahannam. Jahannam inapumua, ndio ile joto kali.
Allah warehemu mahujaji mwaka huu mnaona wamekufa takriban 100 na kitu, afwan 1300, sio 100.
1300.
Mahujaji 1300 wamefariki kwa sababu ya nini? Joto kali. Joto kali.
Pia nyuzi joto 51.
Nyuzi joto 51. Na Makka ina joto kali sana. Joto kali. Mimi nakumbuka kuna baadhi ya miaka tulikuta kule Sudani wanaambiwa kuna baadhi ya watu wanachona waitwa fatwa wasifunge. Waje walipe kipindi cha baridi. Hizo 50 51 za nyuzi joto. Kuna maeneo Sudani kulikuwa inapiga joto, joto kali mpaka nyuzi hizo. Nyuzi 51 shekhe. Vipi bwana? Kubwa sana hiyo, kubwa. Nyingi. 40 tu tunahangaika sisi hapa. 51 shehe nyuzi joto. Unasema 40, 40 si kidogo hapa 10 tu hizi. Nyuzi joto moja ni kubwa. Hii moja mbili usione ni nini kubwa. Si pale Khartoum tulikuwa tunaishi na 49. 49. 49 48 tunacheza hapo 49 48. Lakini joto lake yale matenki ya maji ili uoge uyaache amwagike kwanza. Uyaache amwagike kwanza, amwagike ndio uoge.
Maana washachemka na jua.
Yamechemka najua matenki yale. Mimi kwa akili yangu timamu nishaye kutoa maji kwenye friji nikapooza ya moto yale ya kawaida. Kwenye friji imetoa maji mwenyewe. Naenda na mimina maji ya friji ni pooze yale. Yaani maji ya kawaida unapozea maji ya kawaida. Ndio ya bombani lakini hayaogeki. Huwezi kukoga maji hayo. Unaungua. Unaishi unababuka. Kama utani lakini ndio uhalisia joto kali. Niona clip moja siku moja sijui ni Qatar ile, sijui ni Kuwait. Bumper za gari zinayayuka. Yaani
Hata Omani safari hii.
hata Oman safari hii.
Safari matenki ya maji ya plastiki ya Masiptec yameungua.
Unaona? Yaani joto kali. Yaani mtu mkiambia joto mashehe. Sasa hebu fikiria joto kali hili, Mtume anapigana Badr. Mwezi wa Ramadhani tarehe 17 wamefunga, wanapigana vita vya Badri na upanga uso kwa macho. Joto hili kali, wanaenda vita vya Tabuk maili 700 kwa mguu kutoka Madina mpaka Tabuk, kilomita 700. Ghazwatu Dhati Riqa walitembea kwa miguu mpaka ikapasuka, wakawa wanachana nguo na kuweka magome kwenye miguu angalau wapate viatu vya kukanyagia kwa ajili ya hii dini. Lakini sisi tunaona khuruj. Msiwalaumu wale jamaa kwa khuruj. Khuruj imethibiti, kutoka imethibiti kabisa, na wala hakuna shekhe anayopinga hilo. Lakini ule utaratibu kwamba lazima iwe siku 3, lazima iwe siku 40, iwe miezi 4, ule utaratibu kauweka Ilyas. Unamjua Ilyas? Umjui eh? Nitakuja siku moja nikuchambulia imekuwaje. Ule mfumo umewekwa na Ilyas, ndo mwanzilishi. Ambaye alilala anasema kaota Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa wahi, ameona kwenye ndoto Allah katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf, kaota kama aya kadhaa hivi. Ndio akaweka aya ya siku 3, akaweka siku 40, akaweka na miezi 4. Siku 3 kwenye mwezi. Yaani kuna baadhi ya taratibu zimewekwa haziko sawa, yani haziko sawa. Maana hata mimi nikitaka kutoka mathalan bwana, nataka nitoke miezi 4. Maarifa ninayo, nikapiga dawa, lakini naambiwa haiwezekani mpaka utoke tatu tatu kwanza zile kwanza, ujue usuli. Na hapo ndo shida inapokuja. Kuweka kuna usuli zao hizo lazima uzijue, ufanye hivi, ufanye hivi. Hizi zimewekwa na Ilyas. Takuja siku moja kuzungumzia insha Allah. Ilyas ndio aliyeweka hii. Alilala akaota.
Na Sheikh Mohamed, hilo jua mimi ile hija ya watu wa banana nilikuwepo kule
Naam. Ya mwaka gani?
2015.
Yule alokufa. Na.
Ikiwa sisi tulipoteza wengine viatu na wanatakiwa hiyo ardhi kama umesalimika kufa ikanyage, wanatafuta cha kufunga mguuni ili uweze kukanyaga, na joto lilikuwa 46, 45 inakwenda hapo, na huna maji, maji huna, Na joto ni hilo, na wewe pengine uko juu ya hema, watakiwa kushuka chini na utembee, na huna mwongozo tena.
Nilikuwa na mara hiyo anamwagiwa mwagiwa vijimaji maji kichwani.
Sote tunamwagiwa.
Inafunuliwa, mnamwagiwa ile kwanza, unapoza rejeta. Unamwagiwa, unapewa ile chwa chwa. Unamwagiwa maji kichwani.
Kwa hiyo hali ya kule, ndugu zangu, watakiwa hija mtu aende kidogo ana nguvu.
Na wengi ukiwaona, nimeona video, wengi ingawa wanalalamika, wanalaumu serikali ya Saudia kwamba imezembea mamlaka husika, lakini wengi ni watu ambao umri wao umeenda kidogo na wanaumwa wagonjwa ndio waliofariki wengi.
Nakwambia ikishakutokea shida kama ile pale, mimi kitoroli cha mtu wale walemavu wa vigari unakikanyaga ili upande juu, na kuna mtu
Kwa maana yake unamkanyaga mtu hapo.
Unamkanyaga mtu ili wewe ndio ngazi yako ya kupandia juu, na hiyo kuna mtu anakuvuta hiramu ushuke chini.
Ya.
Msione hii hali hii nyepesi nyepesi.
Haji imekuwa pamoja kwamba kuna miundombinu imerahisishwa, lakini haji ni ngumu sana.
Sasa hivi imerahisishwa, Ile hali ni ngumu.
Imerahisishwa, lakini kuna changamoto. Na wao wanasema, nimeona mamlaka husika zinasema kwamba inasababishwa, hii imesababishwa na watu wengi ambao wanaingia kwa njia sio za halali. Kuna baadhi ya watu ambao labda wanakaa pale pale.
Wameruhusu wenyewe, mwanzo haikuwa hivyo. Lakini miaka hii karibuni wameruhusu.
Middle East yote wanaingia bila ya vitu hivyo vya kwetu sisi.
Unaona sasa.
All Middle East. Sunna.
طيب. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أدرك الصبح، من أدرك من الصبح، atakayediriki katika swala ya asubuhi rak'atan, rakaa hii, kabla an tatlu'a ash-shamsu, kabla ya kuchomoza jua, faqad adraka as-subha, anakuwa amediriki nini? Yani maana yake ni nini? Ngoja nimalizie. Wa man adraka rak'atan min al-'asri, na atakayediriki rakaa moja kwenye wakati wa alasiri, kabla an taghruba ash-shamsu, kabla ya kuzama jua, faqad adraka al-asra, amekuwa amediriki nini? Yani hivi tuseme rakaa moja mtu anaswali kwa dakika ngapi? Rakaa moja mtu anaweza kuswali kwa dakika ngapi? Rakaa moja mtu anaweza kaiswali kwa dakika ngapi? Mtu wa kawaida. So tatu, tano, tano, ha? Rakaa moja anaswali kwa dakika ngapi?
Ukiwa unaswali peke yako au jamaa?
Tuashumu kwa peke yako.
Peke yako huwezi kufikisha dakika 5 rakaa moja.
Tuashumu tatu mbili.
Tatu.
Twende tatu wakati na kati. Yaani mtu anasoma taratibu na nini, tumpe dakika 3. Sawa. Dakika 3 hizi isha magharibi inaingia dakika ngapi?
25.
25. Alipofika na dakika 22 haja swali alasiri bado. Dakika 25 magharibi inaingia. Yeye mpaka dakika 22 hajaswali nini? Alasiri. Maana yake dakika 3 zinamtosha kuswali rakaa hii moja. Kwa hiyo akiswali hii rakaa moja na kwa ameswali ndani ya wakati au nje ya wakati? Ndani ya wakati. Anahesabika amediriki alasiri hata kama rakaa tatu nyingine akaziswali wakati wa magharibi. Na ukidiriki rakaa moja kwenye wakati wa asubuhi unakuwa umediriki swala hata kama iliyobaki utaiswali baada ya jua kuchomoza. Imeeleweka? Na ile hadithi inasema man adraka rak'atan min as-sala faqad adraka as-sala, atakayediriki rakaa moja kwenye swala anakuwa amediriki swala hiyo. Hii sio ile ya kudiriki jamaa, ni tofauti, watu wengine wanatafsiri tofauti. Jamaa unaidiriki hata kwa kudiriki sijda, unakuwa umediriki jamaa. Kuna kudiriki jamaa na kudiriki rakaa. Ukimkuta imam kwenye rukuu kabla hajainuka, hapo umediriki rakaa, maanake hutolipa hiyo. Lakini ukimkuta kwenye sijda au kwenye kikazi au baada ya kuinuka pale, wewe unakuwa umediriki jamaa, hujadiriki nini? Na ndio maana kuna watu wanakuwa hawana fiqhi ya swala. Akija imamu kamkuta kwenye tashahudi ya mwisho, anasimama eti mpaka imamu atoe salamu akaswali peke yake kule. Yaani huyu anakosa fadhila za nini? Za jamaa anazikosa. Hii rakaa utalipa kweli, lakini unga hii jamaa, unga hapo upate hii jamaa na fadhila za jamaa unazipata. Kama mnakumbuka hotuba yetu tulioitoa mazoea ya watu kwenye swala, swala za mazoea, kama mnakumbuka tuizungumzia hili swala za mazoea.
Hili ni mojawapo. Mtu anasimama kabisa, aidha imamu ainuke juu kwenye rakaa ya tatu au atoe salamu afa arudi nyuma kwenda kuswali peke yake kule. Huyu anajikosesha fadhila za jamaa. Kwa hadithi hii makusudi yake ni hayo. Tayib. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, mtume anasema tayib, wa li Muslimin, na katika riwaya ya Muslim an Aisha radhiallahu anha nahwa, mfano wake. Waqala, amesema katika riwaya ya Muslim sajdatan, yani man adraka sajdatan badala ya rak'a, thumma qala wasajdatu inma hiya rak'a, yani mpokezi wa hadithi amesema sajda ndio rakaa, yani man adraka sajdatan min as-subhi faqad adraka as-subha. Imeleka hiyo, man adraka min as-subhi rak'atan, simesema hivyo hadithi, atakayediriki katika asubuhi rakaa kabla an tatula ash-shamsu, kabla aliyechomoza jua, faqad adraka as-subha, anakuwa amediriki nini? Riwaya nyingine inasema hivi, man adraka min as-subhi sajdatan, sio rak'atan, sajda. Tumeelewana? Maana yake dhahiri yake hiyo riwaya ya Muslim inaonyesha atakayemkuta imam kasujudu anakuwa amediriki nini? Rakaa. Lakini rawi akafanya istidrak, akawahi akasema wasajdatu innama hiya rakaa, sijda inayokusudiwa hapo ni rakaa, sio kudiriki sijda kusudiwa. Atakayediriki rakaa ndo maana yake. Na rakaa inayokusudiwa hapa ni muda wa kuswali rakaa, sio kudiriki ile rakaa, muda wa kuswali rakaa moja, mtu ambaye imempita hii swala. Iko wazi hiyo? Imefahamika? Tayib. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul la salata ba'da as-subhi, hakuna swala baada ya swala ya asubuhi, hakuna swala nyingine yoyote, hatta tatla ash-shamsu, mpaka jua lichomoze. Wala salata ba'da al-asri, wala hakuna swala yoyote kuswaliwa baada ya alasiri, hatta taghiba ash-shamsu, mpaka jua lizame. Muttafaqun alayhi. Wa lafdhu Muslimin la salata ba'da salati al-fajr. Imam Muslim amesema hivyo. Na hii anatoka mtu ambaye amepitwa. Mtu ambaye amepitwa na nini? Na swala haingii katika hili. Labda mfano kalala amechelewa, kwa upande wake bado haja swala alfajiri bado, kwa haingii kwenye likatazo. Na hapa mambo muhimu ya kuzingatia, watu wengi wakichelewa kuamka, wakaamka jua limechomoza, huwa swala alfajiri, wanasema basi muda wako umepita. La, hata ulale uamke saa 18 usiku au saa 18 mchana, utaiswali hapo hapo utakapoamka. Hata uamke saa 7 utailipa ile alfajiri kwanza, alafu utaswali swala hiyo ya wakati. Usiseme kwamba oh, labda mimi sijui nini nimelala muda wako umetoka. Wavivu wengi huwa wanatumia hiki kigezo kwamba si swali si muda wako umetoka. La, wa aqimis salata lidhikri au lidhikra. Na Mtume anasema man nama ani salati au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha, anayelala akapitwa na swala au akaisahau, basi na swala atakapokumbuka. Kwa useme watu swali, siendi kuswali tena, huo ni uvivu, huo ni uvivu.
Sasa Sheikh, ni swala ipi ambayo imekusudiwa sasa?
Swala ya sunna mutlaqa, swala za sunna, sunna mutlaqa. Nafikiri lugha nyepesi kuzungumza vizuri. Zile sunna mutlaqa ni haramu, lakini sunna zenye sababu unaweza ukaswali. Kwa kauli ya wanachuoni, tahiyatul masjid ni sunna na sababu. Naam.
Sasa alfajiri mtihani sana.
Swala jeneza.
Watu wengi sana nimegundua hawaswali. Wengi sana.
Ikishapita basi kamaliza.
Sio hivyo tu, hawaswali kabisa.
Lakini swala nyingine wanaswali.
Watu wengi wanadumu swala nne.
Swala nne. Na hii ni changamoto. Walahu, yani na kutoka kwa Imam nani Muslim, wali Muslimin an Uqba ibn Amir, kutoka kwa Uqba amesema thalathu sa'atin. Jamani, hizi nyakati ni ngapi katika hadithi iliyopita? Nyakati ngapi hizo? Hadithi iliyopita. Hadithi iliyopita imetaja nyakati ngapi? Kabla ya Uqba imetaja nyakati ngapi? Mbili, ambao ni wakati gani?
Baada ya asubuhi na baada ya nini? Kwa nyakati mbili, na hii inasema nyakati tatu. Asema thalathu saatin, nyakati tatu. Kana Rasulullah sallam, alikuwa Mtume yanhana, akitukataza an nusalli fihinna, kuswali katika nyakati hizo, wa an naqbura fihinna mautana, na kuzika maiti wetu katika nyakati hizo. Kwa hizo nyakati tatu tumekataza kuswali na tumekataza kuzikana kwenye hizo nyakati tatu. Ukijumlisha na zile mbili zinakuwa ni ngapi? Wakati gani? Hina tatluu shamsu, wakati jua linachomoza, bazighatan, likiwa limedhihiri, bazigha, likiwa limechomoza jua liko wazi kabisa, hata tartafia. Bazigha maanake ni kule kuchomoza, kudhihiri kwake, hata tartafia, mpaka liinuke. Yani jua unaliona ndo liko ndo linaanzaanza pale, acha mpaka liinuke lichomoze. Katika hadithi anasema qida rumhin au qisa, qida rumhin au qisa rumhin, kiwango cha ile ncha ya mkuki, liinuke, lakini likuwa ndo linatoka toka pale, usiswali. Kwa nini? Katika hadithi jua likichomoza linachomoza baina qarnai shaitani, baina ya pembe mbili za shaitani, watu wake wanamwabudu kipindi kile, na likizama linazama baina qarnai shaitani, baina ya pembe mbili za shaitani linapozama. Kwa hiyo sababu ya kukataza kuswali wakati wa kuzama jua na wakati linapochomoza ni hilo, linachomoza kwenye pembe mbili za sheitani. Ndio ile alama yao wanafanya hivi, ni pembe mbili za sheitani zile, wanakusudia au kama ni hivi, maana hivi ni pembe mbili za sheitani, ni alama yao, pembe huku na huku hivi. Ndio sababu ya kukataza kuswali katika wakati huo. Wa hina yaqumu qaimu dhahira, na pindi anaposimama msimamaji wa dhahira, qaimu dhahira, kisimamo, anaposimama msimamaji wa dhahira. Yani qaimu dhahira ni ule muda ambao jua lipo tumboni, fi kabidi sama, liko katikati ya mbingu, kabid, liko katikati ya mbingu, sawa, ndio qaimu dhahira pale katikati. Yani mfano kama utachukua mkuki wako uweke hivi usimamishe kivuli, hata ukioni huoni kivuli, huoni huku wala huku wala wapi, hivi ukitulia pale ndo qaimu dhahira. Yani imeitwa qaimu dhahira, mtu akiangalia anaonekana, anaona kama vile kivuli hakitembei, yani jua halitembei, limesimama. Ndio maana inaitwa qaimu dhahira, anaona kama vile jua limesimama. Hata tazula, mpaka liondoke, lipinde, lipinduke jua. Wa hina tatadayafu shamsu lilghurubi, na wakati wa tatu ni ule wakati ambao jua linakaribia kufanyaje, linajiandaa kuzama, linakaribia kufanyaje, tatadayafu lilghurubi, wakati jua linafanyaje, lina mili linakwenda kuzama, tatadayafu lilghurubi. Na hizi nyakati zinakataza isipokuwa swala ya Ijumaa peke yake, illa aljumaa, isipokuwa swala ya Ijumaa, kama ilivyokuja kwa katika baadhi ya nyakati, katika baadhi ya riwaya, yani imesema illa aljumaa, isipokuwa swala ya Jumaa. طيب، asema wal hukmu athani inda Shafi'i min hadithi Abi Huraira bisanadin dha'if. Si ndio hapo? Ha? Si ndio hapo? Hukumu ya pili ni ipi? Ni ukataza kuswali baada ya zawali, annahyu ani salati waqt az-zawal, wakati wa kupinduka jua. Wal hukmu al-awwal, hukumu ya mwanzo, annahyu anha inda tulu'i shams, yani hukumu ya kwanza katika hadithi ni ipi? Hatta tatlu'a shams. Ya pili wakati wa zawali, si ndio? Hasa Shafi'i anasema والحكم الثاني عند الشافعي من حديث أبي هريرة بسند ضعيف وزاد إلا يوم الجمعة. حكم ya pili wakati zawal imekuja katika hadithi ya Abu Huraira, amesema illa يوم الجمعة, isipokuwa nini? Ijumaa. Yani amesema vipi? Wa hina yaqumu qaimu adh-dhahira illa al-jum'a, isipokuwa siku ya Ijumaa. Ijumaa sasa saa ngapi? Saa 6 mfano, wakati mwingine Ijumaa ndo hakuna wakati wa nahi, sio wakati wa nahi. Na hikma tushaona kuchomoza na kuzama ni kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Jua linachomoza katika pembe mbili.
Ahsante, wakati wa kuchomoza na kuzama linazama hivyo hivyo. Ama kwa nini amekataza hapa? Anasema ndio muda ambao milango ya jahannam inafunguliwa. Tusjaru jahannam. Jahannam ndo kama milango yake inafunguliwa wakati ule wa wakati huo wa dhahira yani. Wakadha li Abi Daud an Abi Qatada nahwu wakadha, yani Abu Daud imekuja hivi, wakariha Nabii sallallahu alayhi wasallam salata nisfa an-nahari illa yawm al-jum'a, waqala inna jahannama tusdaru illa yawm al-jum'a. Jahannam kama inakokwa isipokuwa siku ya Ijumaa. Na hii ni kuonyesha kwamba jahannam ipo. Jahannam ipo. Wa an Jubair ibn Mut'im radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya bani Abd Manaf, enyi watoto wa Abd Manaf, la tamna'u ahadan, msimzuie yoyote, tafa bihadha albayt, aliyekuja kutufu kwenye nyumba hii alkaaba, wa salla, na akaswali, msimzuie nini, ayata sa'atin sha'a min lailin au naharin, muda wowote unataka kuswali usiku au mchana, msimzuie. Na hii ni kuonyesha kwamba ulama wameenda kusema kwamba hii hukumu ya awqatun nahi kwenye Baitul Haram haipo. Makka awqatun nahi hazipo. Wameenda kwa hadithi hii, asizuiliwe yoyote pale Makka kuswali, iwe usiku au mchana, na aswalie tu, aswali tu muda wowote na aswali, asizuiliwe kufanya tawafu wala kufanya nini, kufanya sala. Na hadithi ya maneno mengi ni kwa wanachuoni. Wa an Ibn Umar radhiallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ash-shafaqu al-humra. Ile shafaq ni nini? Shafaq ni ule wekundu wa yale mawingu, ndo ash-shafaq. Katika hadithi inayosema idha ghaba ash-shafaqu wajabat as-sala, shafaq ikipotea sala ni wajib. Wa shafaqu al-humra, na shafaq ni ule wekundu. Ule wekundu ukiondoka wanatakiwa waswali nini? Wanaswali swala gani hapo? Billah, mawingu akiondoka anakuwa shafaq. Insha. Shafi'i yeye anaona wakati wa magharibi ni baada ya kuzama jua tu, likizama tu magharibi iswaliwe, kwa sababu Shafi'i kwake ni muda mchache, muda wake ni mchache kwake yeye. Na Shafi'i anaona magharibi na wakati huu. Hoja yake ni kwamba Mtume katika ile hadithi sallallahu alayhi wasallam akizungumzia nyakati mbili za swala, magharibi aliswali kwenye wakati huu. Swala zote aliziswali kwenye nyakati mbili, magharibi aliswali kwenye wakati huu. Na hii ndiyo madhhab jadid ya Imam Shafi, madhhab jadid, al-madhhab al-jadid, kwamba magharibi na wakati huu. Ama kwenye al-qawl al-qadim, al-qawl al-qadim ina wakati mbili, magharibi na wakati hizi mbili. Wakati wake wa mwanzo ni pale jua linapozama tu, na unaenda huu muda mpaka yatakapopotea mawingu mekundu. Hiyo ni kauli yake qadim. Tayib. Wa an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-fajru fajrani. Tunamalizia hadithi hii, tumalizia mlango. Al-fajru fajrani, fajri ziko hizi mbili. Fajrun yuharrimu at-ta'am, kuna alfajiri inaharamisha chakula, yani ikichomoza hiyo tu ni haramu wewe kula. Wakati gani? Kipindi gani? Mwezi wa Ramadhani. Ahsant. Ikichomoza hiyo alfajiri tu ni haramu kula. Wa tahillu fihi sala, na inakuwa halali kwenye alfajiri hiyo swala. Yani kuna alfajiri ni halali wewe kuswali, ni haramu kula. Wa fajrun tahrumu fihi sala, na kuna alfajiri ni haramu kuswali kwenye alfajiri hiyo, ai salata subhi, wa yahillu fihi at'am, na ni halali kula. Kula nini? Daku. Daku. Kwa alfajiri kuna ile alfajiri ambayo inakuhalalisha kula daku, si halali kuswali, anakusudia kuswali swala alfajiri. Na kuna alfajiri haihalalishi kula, inahalalisha kuswali swala gani? Ya alfajiri. Kwa hiyo lazima mtu aangalie hizo fajiri mbili. Na hii kuna alfajiri as-sadiq na al-kadhib. Ile ya kwanza ile ya daku ni alfajiri al-kadhib, ya uongo. Ukiona kama alfajiri unatatizika, unaona kama kuna nyota zimekusanyika zimechora mstari hivi, unaenda wapi ule? Kama unatoka mbele hivi kuna nyota nyingi zimekusanyika, ile inakuwa ni alfajiri ya uongo. Ile nyingine inakuwa inaambaa kule mbele, unaona pameanza kama kung'ang'aa, yani ule mwangaza kama unaanza kuja. Hii ndio alfajiri sadiq.
Walilhakim min hadithi Jabir nahwuhu wazada alladhi yuharrimu at-ta'am innahu yadhhabu mustatilan fi al-ufuq, inaenda kwa urefu katika ufuq kule mwishoni kule mwanga, inanyooka inatambaa, mustatilan inaenda ikiambaa, inarefuka kwenda upande wa kule, yamtad mustatila maka inajivuta kwenda kule katika ufuq. Kwa ukikaa hivi usiku unaona kule mwishoni kwenye horizon kule kama vile kuna mwanga mwanga kule, hiyo ndo alfajiri. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل الأعمال، عمل بورا، الصلاة في أول وقتها. Abu Shuraih ulitaja hii hapa, kuswali swala mwanzoni mwa wakati wake, hiyo ndo afdal a'mal, amali zilizokuwa bora au jambo iliyokuwa bora zaidi ni kuswali swala katika wakati wake. Wa an Abi Mahdhura, Abu Mahdhura huyu ni muadhin wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye ndo aliadhini, amesilimu katika fathu Makka, aliadhini Makka mpaka amekufa. Na maana watu wa Makka wanachukua adhana ya nani? Ya Abu Mahdhura. Watu wa Makka adhana yao ni ya Abu Mahdhura. Tayib, Abu Mahdhura alikuwa ni sahaba na sauti nzuri sana kabla ya kusilimu, sauti nzuri sana, bali anasema alikuwa ni mwimbaji huyu kabla ya kusilimu. Aliposilimu tu Mtume akampa adhana, kipaji chake cha sauti kisipotee. Sauti aliyokuwa akiitumia kwenye haramu leo aitumie kwenye halali. Qala anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala awwalul waqti ridwanullah, wakati wa mwanzo ni ridha, radhi za Allah, ridwanullah ni radhi za Allah. Wa awsatuhu, na wakati wa swala rahmatullah, ni rehma za Allah. Wa akhiruhu afullah, na wakati wa mwisho wa swala ni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Akhrajahu Daraqutni bisanadin dha'ifin jiddan, sanad ni dhaifu mno. Walitirmidhi min hadithi Ibn Umar nahu duna al-awsat, yani ametaja pasi na wakati wa nini, wakati, wa huwa dhaifun aidan, pia ni dhaifu. Wa an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la salata ba'da al-fajr, hakuna swala baada ya alfajiri illa sajdataini, isipokuwa sajda hizi, rakaa hizi. Haya, kule tumesoma haifai kuswali baada ya alfajiri. Hapa anasema baada ya alfajiri isipokuwa sajdataini. Aha, maksudi yake ni nini hapa? Ha? La. La.
Ukiwa una kawaida ya kuswali
La. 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 Hii alivyosema la salata ba'da alfajri, baada ya alfajiri. Hii ni alfajiri gani? Hapa kuna maneno yameondoshwa. Takdiri yake la salata ba'da tulu'i alfajr, hakuna swala baada ya kuchomoza alfajiri isipokuwa rakaa mbili za alfajiri. Ni zipi hizi? Kablia. Watakuwa uswali hizi tu basi, usiswali zozote. Ikichomoza alfajiri uswali rakaa mbili za alfajiri tu, afu utulie, uswali swala nyingine ukaanza sijui uzidishe, mbili tu. Akhrajahu al-khamsatu illa an-Nasa'i wa fi riwayat Abd ar-Razzaq la salata ba'da tulu'i al-fajr. Simekuja hapo, hakuna swala baada ya kuchomoza alfajiri illa rak'atay al-fajr, isipokuwa rakaa mbili za alfajiri. Wa mithluhu lid-Daraqutni, mfano wake riwaya ya ad-Daraqutni an Amr bin al-As radhiallahu anhu wa an Ummi Salama radhiallahu anha, kutoka Ummu Salama qalat, amesema, hadithi ya mwisho kwenye mlango, salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-asra, Mtume aliswali alasiri, thumma dakhala baiti, kisha akaingia nyumbani kwangu, fasalla rak'ataini, akaswali rakaa mbili. Mnakumbuka haifai kuswali baada ya alasiri, si ndio? Lakini Mtume alipoingia nyumbani kwa Ummu Salama akaswali rakaa mbili baada ya alasiri. Fasaltuhu, nikamuuliza. Faqala, yani kana kama Ummu Salama alikuwa anajua lile katazo la kuswali rakaa mbili baada ya alasiri. Nikamuuliza, vipi, mbona umeswali rakaa mbili? Akasema shughiltu an rak'ataini ba'da dhuhri, Nilishughulishwa kutokana na rakaa mbili za nini? Za dhuhuri, nilitingwa, nilishughulishwa, sikuziswali. Fasallaituhuma alana, nikaziswali za rakaa mbili sasa hivi. Maanake Mtume alikuwa anaswali nini hapa? Baadia, lakini nini ya dhuhuri kwa sura gani yani? Kwa sura ipi? Sura gani yani?
Baada ya kuwa adhuhuri ikashughulishwa.
Inaitwaje kuswali huku yani? Qadha. Ahsant, qadha. Alikuwa analipa kwa aliswali qadaan, sio adaan. Ingekuwa ni adaan ni ile swala inayoswali kwenye ule wakati wake, lakini maadamu, na hii ni kuonyesha umuhimu wa baadia ya dhuhuri, Mtume kaja kailipa baada ya alasiri. Kwa hiyo zile rakaa utakuta baadhi ya hadithi, shika hii vizuri, kwenye baadhi ya vitabu utasoma Mtume aliswali rakaa mbili baada ya alasiri, utakuta hiyo makusudi yake ni hii kwamba alilipa baadia ya dhuhuri kaja kuswali alasiri, na sababu yake ni nini? Alishughulishwa na wageni wa Abdul Qais, wafdu Abdul Qais walivyokuja, akawa yuko na obize mpaka rakaa mbili zikampita, akaziswali baada ya alasiri, si baadia ya alasiri, la, alikuwa analipa kwa mujibu wa hadithi Ummu Salama. Faqultu, Ummu Salama anasema nikasema, afa naqdihima idha fatata, je, tuzilipe zikipita? Tuzilipe kama ulivyofanya wewe na si tulipe? Qala, Mtume akasema la, hapana, msilipe. Ndio hiyo akaenda baadhi ya wanachuoni kwamba kuswali huku ilikuwa ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khususiyya. Na qaida ya wanachuoni nasema as-sunnatu idha fata waqtuha au mahalluha fa innaha la tuqda. As-sunnatu idha fata waqtuha au mahalluha fa innaha la tuqda. Sunna muda wake ukipita au ile sehemu yake hailipwi. Kwa mfano umetoka kurupu kurupu hapa, hujaleta subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, hujazileta, useme unaenda kuzilipa ukiwa barabarani, kwa sababu huko si mahali pake, mahali pake ni hapa. Ulipoondoka tu mahali yake imepita, haina kulipa. Sio tumeelewana? Kwa atakayepitwa na baadia ndo amepitwa. Hili ni katika khususiyati, mambo maalumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuwa hivyo. Na dalili yake ni hadithi ya Aisha aliposema kana yusalli baada al-asri, Mtume alikuwa akiswali baada ya alasiri, wa yanha anha, na akikataza. Yani yeye anaswali afu watu wengine kufanyaje? Akiwakataza kufanya hivyo. Tayib, qala al-Baihaqi, Al-Baihaqi amesema alladhi ikhtassa bihi sallallahu alayhi wasallam, ambacho ni mahususi kwa Mtume ala rak'atayn ba'da al-asri, asema alladhi ikhtassa bihi sallallahu alayhi wasallam almudawamatu ala rak'atayn ba'da al-asri la asla qada. Al-Baihaqi anaona kwamba ule umahasusi wa Mtume ni kuswali rakaa mbili baada ya nini? Ya alasiri, na sio asili ya kulipa. Yani kulipa si haswa kwa Mtume. Ndio maana hilo ulosema wewe rakaa mbili za alfajiri mtu akazilipa baada ya alfajiri akazilipa, lakini umahususi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuswali baada ya alasiri. Hii ndio hasa kwake yeye. Wala yakhfa anna hadith Umm Salama almadhkur yaruddu hadha alqawl. Asema al-Amir Sanani, na hakuna shaka kwamba hadithi ya Ummu Salama inairudi hii kauli ya al-Baihaqi. Kwa kauli iliyokuwa sahihi ni kwamba tusiswali baada ya alasiri, hata kama ni qadha, tuswali baada ya nini? Ya alasiri. Wali Abi Daud an Aisha radhiallahu anha bimaanahu, na maneno yametangulia kuzungumzika katika sharh. Tasimamia katika mlango huu, tukija inshallah tutaangalia mlango wa adhana. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.